Alright, ladies and gentlemen, kunaendelea kuwa kumoto, mambo inaendelea kuchemka. Now, the information that we're just receiving right now is that Opiyo Wandayi ameweza kusalimiwa, eh? Opiyo Wandayi ameweza kusalimiwa pale na vijana ambao wanaishi yale maeneo karibu na yake. So hii inakuonyesha kuwa watu hawajali na hii revolution imeamua inaenda ku take over this Kenya. They are not even ready. They are not losing anything, by the way. What you people should know that is that Gen Zs hawalose kitu yoyote. They have nothing to lose. So nyumba ya Wandayi iliweza kuvamiwa pale hivyo, ikapigwa mawe mbaya sana videadly, na mambo ikakuwa imechemka pale hivyo. Polisi wakakam pale wakatupa matear gas mbili tatu pale, watu waka disperse kidogo, lakini ndivyo hivyo, alipata salamu yake na mambo ikakuwa ni salama. So hii inakuonyeshaje? Hii inakuonyesha if you are an enemy of the people, then people will be your enemy. Eh? Hauwezi ingia kwa serikali then unaruka watu ambao wamekuajiri. How can you? Who does that? Eh? Unachaguliwa, unaruka. This is just the beginning, by the way. This is just the beginning. You cannot go against the will of the people. Watu wamesema hawataki history ya Adani. Opiyo naye ameinsist, eh? Ameinsist ile deadly, ameinsist ile deadly, amesema liwe liwalo lazima atetee Adani. So ukiona hata zile vitu alikuwa anatuma pale kwa X account yake pale, anasema, "Oh, Adani sijui hawana scandal yote na Kenya, so hiyo haiwezi stop wao kukosa wao kuinvest huku kurekebisha airport zetu." Manze, hizo ni vitu, hizo ni manini hizo mtu anatuambia? Na by the way, jana ilikuwa ni shock kubwa sana kwa watu kama Wandayi. Ilikuwa ni a big shock kwa sababu what President Ruto alisema ilikuwa totally different na what they expected. Akiwa Wandayi alikuwa ametarajia Ruto ata insist na hii mambo ya Adani, lakini kwa sababu jo pressure kwa ground ilikuwa ni noma, watu wanampiga msomo left, right and center. Akaamua ni aje, wacha tu drop hii stuff to move on na nation yetu. Hii pia hii news ilipata watu wengi off guard, including Raila Odinga. Kumbuka Raila Odinga ndio alikuwa one of the frontiers. Alikuwa one of the frontiers kusema vile Adani ni watu wazuri, Adani ni sijui nini, Adani ni hata anafaa kuwa anakuja Kenya sijui kufanya nini kwa airport. So unapata when Ruto alidecide ku cancel all the deals za kurekebisha airport na hizo stuff zingine, ilipata people like kina Rao off guard. Hii ndo clip yenye Rao alikuwa na address nayo nation akisema vile Adani ni watu wengine straightforward, Vile wako na good intentions. So ukiangalia scenario yote tangu watu waanze kusema waanze hii hashtag ya Occupy Parliament, ukianza kufuatilia all the way history ya Occupy Parliament, utakuja kunotice na utaagree na mimi ati now the power is with the people. Hakuna kenye ama representative wanadu, hakuna kenye ama representative wanadu. In fact, sisi tunafanya kazi zao, kwa sababu kama hawawezi piga kelele, kama hawawezi ongea wakiwa bunge waseme enough is enough, history ya Adani hatuidai, then inamaanisha Wakenya wameamua kujiongelea, wameamua kutake it upon themselves kujiongelea. Unaona? And this is what is happening. Na si tumeona ikibear fruits. The last time people, watu walikuwa maandamano kwa streets, Gen Zs walikuwa pale maandamano pale kwa streets. They were saying they were rejecting finance bill. They were saying no to finance bill. And eventually ilicome kucome through na ikasemaje? Akasema hata sign hiyo finance bill, ikarudishwa pale hivyo kwa Weta na sijui iliendaje na hiyo story ikanyamaziwa hivyo. Then story ya Occupy JKIA ikacome. Occupy JKIA ikacome. Na watu waka fight deadly, eh? Watu walikuwa na fight deadly pale hivyo, makarau pale wamejihami, eh? Wako full combat. Makarau wako full combat. So unapata hizi stuff zote zilikuwa zina happen design nyingine fun. Now because youths, eh, hii Generation Z, imeamua ku wake up na kusema enough is enough, wana fight for their nation, they protect what is theirs. Imeamuaje? Ina change hii nation. And this is a clear indication that come 2027 wale watu wote, those corrupt leaders, wale watu wote wenye walikuwa against people, home is the best. Mnaishia home mapema sana. Hapa hivi hakuna kunego, hakuna kufanya kitu yoyote. Hapa hivi ni kuambia tu ukweli. Tumeona issues zingine zikirise, tumeona ma issues zikirise, Wakenya wana fight. Me, I think what tulipata from this democracy is the voice. That's what, hiyo ndio kitu ili work most kwa constitution ya Kenya, voice of the people. Like when people speak, you have to listen. Na imecome to a point where now we are exercising our rights. No, we are exercising our right na freedom to speech. Mi nilicheki pale hivyo jana, Ruto akipeana speech yake pale akiaddress nation, kulikuwa na hao makarao walikuwa wamejifunga hadi uso jo, wacheki vizuri, kenye unaona tu ni macho. Hao makarau walikuwa wamekuwa deployed kwa streets zingine, yani wamekuwa placed strategically. Kazi yao ilikuwa ni ukiona msee yote mwenye anakaa alikuwa maandamano, grab yeye. Ukiona msee yote mwenye anakaa kaa hivi ni kama anapita anaenda mahali, anaenda elekea side za parliament, grab yeye, weka kwa Subaru, kimbia na yeye. So hiyo ndio ilikuwa mission yao. Na of course waliweza kuarrest wasee wengi, waliweza kuarrest wasee kadhaa pale hivyo, ikiwemo watu wenye walikuwa maandamano last. Na by the way hiyo kitu haikuwa fiti. Unaona? By the way hiyo kitu haikuwa fiti. Hauwezi niambia ati Wakenya wameamua kufanya tu shughuli yao vizuri, then wewe unaamua kumuarrest. Yesterday Shad alikuwa arrested na akapelekwa pale Central Police Station, of which tulikuwa tuna ngoja leo kama tulikuwa tuna wait the proceedings tuone kama anapewa cash bail ama atapelekwa kotini, na story iendelee vile itakuwa. Ilikuwa scenario ingine funny sana, unaona? Msee amedunga fiti, amebeba ka kinywaji kake pale, msee ako flexing yake, then wewe unatokea huko hivyo juu umetumwa, juu umepewa order, unatokea huko kama umemgrab, umemrusha kwa Subaru. Haiendangi hivyo, hakuendangi hivyo. So people must continue talking. We must continue talking. We must continue talking. Hakuna time ya kunyamaza hapa hivi. Hatuendi kunyamaza. We will talk. We will talk till wajue we are here for them to live. We are the people who elected them. Na lazima watu sikize liwe liwalo.